Mimi sasa
Toka,
Kumbe nakushitaka hapo
nimekuharibu.
toka.
ukijifanya ati venye tuko na wewe na kuna venye unakuanga.
Hapana, hapana.
Na kuna venye unakuanga na zile venye.
Usiniwache, usiniwache babe, usiniwache.
Ile sema utanipiganisha chini.
Bwana, si hivyo.
Tabu niache.
Au usipasue babe.
Tabu itakuwa unaenda.
Wewe ona sasa, wewe sasa Kenya unafanya bwanangu anaenda.
Fuata bwana wako.
Wewe nawe wewe.
Wewe unifuate wewe. Wewe.
Ona sasa wewe.
Wewe.
Kuja unisaidie sasa, wewe unafanya bwanangu anaenda shwari.
Wewe tena wewe na ukinifuata wewe. Tabu rudi.
Saidia haki.
Tabu rudi itakuwa unaenda.
Excuse. Daka.
Sema boss.
Ni aje?
Poa poa.
Uko salama?
Kwa poa.
Ah, pia mi niko salama. Naitwa Thompson. Nafanya kwa kampuni ambayo inaitwa Pasta Show. Mimi ni content creator. So nilikuwa naangalia tu hapa hivi watu kama wanaweza nisaidia just for subscription.
Unatakaje? Na haraka mnikwenda unaenda.
Dakika moja tu.
Sema venye nasema haraka haraka boss.
Okay, nilikuwa naomba subscription. Yeah, subscribers.
Unatakaje?
Subscribers.
Ai, sasa wewe na tuna haraka.
Hata sita take much of your time. Ikienda sana dakika 5 itakuwa hata ni mingi dakika 5. Yeah. Ni subscriber tu ndo nilikuwa nataka. Uko na data?
Konayo.
So nitolee password nikuonyeshe.
Sawa sawa.
Nafanya kwa kitu inaitwa Pasta Show. Yeah.
Okay.
Ushaijua, ushaisikia jina kama hiyo Pasta Show ama bado?
Nishaisikia, naisikia.
Unaisikia? Acha ni subscribe tu hapo ukiona, usiseme nimeweka simu yako kitu oh.
Naisikianga. Sasa. Sawa sawa,
Juu na search hapo.
Okay.
Search jina P P A S T A Show. Eka space Show. S H O ndio hiyo hapa. W ndio hiyo. Then na search.
Hey, kidogo boss man. Kuna mahali nafaa nifike.
Sasa si ndio ishakuja, unaiona? Unaingia hapo una subscribe, then unafinya kengele, then all notification.
Ni kweli.
Yeah, imagine hivyo tu.
Ah, okay. Ah, ni kweli, ni kweli.
So unaona hata take much of your time.
Ah, ni kweli, ni kweli.
Yeah, unaweza ona hata kwa vitu tunafanyanga to content. Sasa tuko at 206,000 subscribers, tunang'ang'ana tufike 300,000 subscribers.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Yeah, so sijui ma'am pia unaweza kubali kutupia subscription. Haita take much. So unaona hata take much of your time.
Si mimi nadhani hiyo tu imetosha ma.
Please. Ah, hata yako bado nita appreciate.
Peana tu tuende.
Nita appreciate. Nitolee tu password then uniweke. Uko na data?
Yeah.
Ah. Hata nawe niko on. Aingia YouTube. YouTube. Ehe. Kifunguke. Good. Hapo search tu hapo, andika jina Pastor P
Harakisha kidogo boss.
P A S T T A
Oh, that's
A A A, love space, then show S H H O W, then search. Ndio hii, kuja hapo subscribe, then your kengele, then all notification. Hivyo tu unaweza ona content tunafanyanga.
No.
Na imagine on top of this, kama mnaweza kubali kunipea time yenu kidogo, tunakuanga na offer ya 30,000. Sijui kama inaweza saidia mahali.
Ai boss, tena tumeanza hii tena umeleta mambo zingine.
Ah, tunakuanga na ka 30,000 ambaye inapeanga tu kwa couples peke yake. Yeah, sijui kama nyinyi ni couples.
Ni sisi ni couples.
Nyinyi ni couples. Si 30,000 inaweza wasaidia.
Inaweza saidia, ni kweli boss.
Si inaweza wasaidia.
Ni kweli, ni kweli.
Kama mnaweza kubali tu kunipea time yenu kidogo. Tusimame tu pale then tuongee. Sita take much of your time.
Sasa tulianza hivi tena umeleta stories zingine.
Imagine hiyo 30,000 haikuji bure. Inakuja na ng'ombe 6 bado.
Naonaje wewe? Unachukua time sana.
I take much of your time. By the way, ikienda sana ni kitu 6 minutes. Ikienda sana.
Boss, umeleta mambo mingi na sisi tulikuwa tunaenda.
Imagine hata kidogo tu, time tu kidogo tu, then kidogo tu.
Sasa unataka simu?
Hata sitaki simu, nataka tuongee. Then mimi tukishaongea tu agree 1 2 3, niwapatie pesa na ng'ombe zenyu muende.
Yeah. Ehe.
Sawa sawa.
Okay.
Na ng'ombe zenyewe ziko wapi?
Ng'ombe tunawapatia in form of money.
Sawa sawa.
Okay.
Ni sawa?
Ah.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa boss. Haraka haraka.
Tusimame hapa, haina shida, acha tukimbizane. Uchunge hapo usiingie kwa shimo.
Ni kweli, ni kweli.
Tuko aje hapa? Tuko sawa? Tuko sawa? Haya, acha nikuwekee hii ni mic. Naona uko na haraka. Acha nisi waste pia time, si ndio?
Yeah.
Nasema nyinyi ni bibi na bwana.
Si ndio?
Yes.
Mimi naitwa Thompson.
Ehe.
Sipia nyinyi wajue jina.
Mimi naitwa Simon.
Simon. Okay.
Simon Njuguna.
Simon Njuguna. Kutoka pande gani Simon?
Natoka Murang'a.
Ah, Kangema.
Kangema.
Wow, wow, wow. Miaka ngapi kwa hii ndoa yenu Simon?
Sasa ni miaka 13 hivyo.
13. Ah.
Yeah.
So niambie jina yako pia si tukujue.
Okay. Mimi kwa majina naitwa Anita.
Anita.
Yeah.
Aha.
Huyu ni mume wangu.
Aha.
Yeah.
Miaka 15.
Miaka 13.
Yeah.
13 kwa ndoa.
13.
Imekuwaje the journey?
Imekuwa poa, tumeendelea vizuri, haina shida yoyote.
Aha.
Sasa hata tumetoka na huko tukirudi na hivi shughuli shughuli tu za kawaida.
Aha. Okay. Huku mlikuwa mnaenda wapi?
Huko tunafika tu pale chini, tulikuwa tunataka kununua shopping kwa kitu kingine pale, huwa tukakuwa kona specific, tunaenda paka kwenda hapa chini tuangalie nayo tusikie venye anasema.
Aha. Oh.
Yeah.
Ah, hiyo ni mzuri sana. So actually hii channel yetu tunapendanga kuchukua wenye ndoa, wanatupatia advice za ndoa, at least watuambie venye ndoa iko, changamoto za ndoa.
Yeah.
On top of that, tunaangalia kama mko loyal.
Yeah.
Kama mko loyal, tupate nyinyi wote mko loyal, nawapatia 30,000. Najua maybe hamuelewi maana ya loyal. Loyal inamaanisha kama hamuendi nje ya ndoa.
Mambo tena.
Si tuko poa. Hiyo naye.
Eh?
Hiyo naye ina shida.
Sawa.
Hiyo iko sawa hiyo.
Eh.
Tuko sawa.
Hiyo kulingana ile muda tumekaa,
Eh. Eh.
Tuko sawa.
sio nikiwa na shida mahali.
Ukweli?
Yeah.
Hiyo iko sawa kabisa. Haina shida hiyo.
Ah.
Hiyo.
Eh?
Hiyo ina shida.
Eh.
Hiyo iko sawa kabisa.
Hiyo unajiamini.
Hiyo guarantee.
Unajiamini.
Hiyo iko sawa.
Yeah.
Hiyo pesa mnaenda nayo.
Iko sawa, iko sawa kabisa.
Nenda nayo.
Eh.
Hiyo iko sawa.
Changamoto gani umeona kwa hii ndoa yako?
Changamoto ni mingi kwa ndoa. Kwa sababu kuna saa zingine unataka pengine kitu, kuna venye mnataka hii, kuna venye mnataka hii, tena watoto sasa ndio wanasoma. Sasa changamoto ni mingi kwa ndoa zetu.
Mama wewe, changamoto gani umefanya aje ndio ufike miaka 13 kwa ndoa? Unajua haikuangi rahisi kwa wanawake kuvumilia ndoa.
Yeah. Okay.
Wewe siri yako imekuwa gani?
Okay, kwa hii ndoa yetu by the way, vile tulioana tuko na watu vile umesikia mzee amesema changamoto iko. Ile hata kikuja aje tuna lazima tutang'ang'ana juu tushakuwa wazazi. Changamoto inakuja kama sometimes mahitaji tunahitaji fee nini, lakini tunang'ang'ana tu. Sasa hizo ndio changamoto zenye tunapitia.
Okay.
Yeah.
Na utamu wa ndoa ni gani?
Utamu wa ndoa ni kukua tu kumesikizana.
Eh?
Yeah.
Kusikizana ndio utamu wa ndoa.
Usikate kutuambia. Pia sisi tuingie kwa ndoa.
Mtaingia tu mtasikia. Na ndoa ni tamu, ni inakuwa sawa.
Eh?
Iko nzuri kabisa.
Ni kitu nekwega muno.
Ni nzuri kabisa.
Eh?
Kwanza mkikuwa mmeaminiana, hakuna kitu kingine kama hiyo.
Aha. Okay.
Hiyo ndio kila kitu.
Mtu anahitaji nini ndiye atunze ndoa? Ndoa yake isimame ifike 13 years.
Hii hiyo tu ni ile tu kujikubali.
Mwania.
Uliamua. Ulisema sasa nimeacha hiyo mambo mengine zote.
Yeah.
Ukaamua sasa nimeingia kwa ndoa. Na ukaingia tu na miguu yote.
Yote.
Si kuingia tu unatoka, umeingia na ukaamua sasa ni hivyo. Na hiyo wakati imefika.
Okay.
Ndio inatumanga watu wafike hapo.
Yeah.
Lakini nasikia ndoa bado inakuanga stress.
Ni stress kabisa. Ni stress.
Sasa mtu kama wewe una survive aje na hiyo stress?
Ni venye nilikuwa nimejitolea na ni venye nilikuwa nimeamua.
Zoea.
Ukiamua kitu umeamua, ikuwe mbaya ikuwe mzuri umeamua.
Okay. Hata huwa mtu anajaribu, anaweza amua na roho moja, lakini yeye akiingia pale anapata mwanamke kichwa ngumu vibaya sana.
Anakuta mambo zingine.
Anapata mambo si venye anafikiria. Mambo inaenda gara msenge mnege.
Ile kitu inakuwa tu ya muhimu ni kusikizana.
Kusikizana.
Kusikizana na kuaminiana ni hiyo tu. Kuna kitu kingine kama hiyo.
Ah.
Hiyo tu. Mkisikizana na mtu wako tu na muelewane.
Na maybe mtu wako hataki kusikiza, hataki msikize.
Mimi sisi hatunanga mambo mingi. Hata tukiletana juu, nitaka kidogo, tunakaa chini, tunaelewa, tunasort, hiyo maneno inaisha.
Tuna sort.
Okay. Ah.
Mama, ni ukweli?
Ni ukweli.
Mnakaa chini mnaongea.
Tuna sote.
Mwisho mlikosana lini?
Kukosana, acha tuambie, tunakosananga.
Eh? Okay.
Lakini tunakosana tuna solve. Tunaweza kaa hata siku tatu hatuongeleshani, lakini tunarudi tuna solve.
Au feel hiyo siku tatu ukikaa kama mwongeleshani ni torture, mind torture.
Inatosha, lakini ni vile tu sasa unaona kuna itabidi tu.
Inatosha.
Inabidi unyamaze.
Inabidi unyamaze.
Lakini unyamaze kwa kupenda.
Kwa siku kupenda.
Ni kweli mama.
Ni ukweli.
Wanasemanga mama ndo wanapendanga kufura. Wewe pia unapenda kufura.
Okay, sifurangi sana, si ndio babe? Sifurangi sana.
Fulanga sana, fulanga.
Si sana, ni ile tu kuelewana.
Lakini si hii kufura au feeling time amefura utafute kama mtu hapo nje at least wa kutoa stress.
Hiyo maneno ndio huwa sitaki. Hiyo hapana. Hiyo kifuto tu ni mambo ya kawaida. Hiyo tunaongea tu, tuna solve, tunamalizana na hiyo maneno. Na tunaendelea na maisha.
Okay.
Hatutakagi tusinde ati hivi ati hiyo tunamaliza.
Tunamaliza.
Na story inaisha.
Story inaisha. Juu sasa hapo tuko na watoto, tunafikiria school fees, tunafikiria renti. Sasa tutafikiriaje mambo zingine?
Mko na watoto wangapi?
Tuko na watoto wawili.
Hii yenyu ni huwezi fikiria nje. Hii ukifikiria nje umeisha.
Tumetoka mbali baba.
Hii ukifikiria, ukianza kufikiria nje, najua umeisha.
Yeah.
Safari tumetoka mbali.
Eh?
Tumetoka mbali baba, ndio tufike.
Sasa kuna time unakaanga hivi unaambia bibi yako, bebu nakumbuka nyuma nini?
Kuna mtu afika hivyo tunamwambia.
Tunapikanga.
Mwambie kumbuke pale tumetoka. Na bado safari hatujafika.
Hiyo ni time mmekosana ama time mko sawa?
Okay, tuko sawa.
Hiyo ni time saa zile tuko sawa.
Unafikiria mtu time amekosana na bibi yake kwa ndoa, ni nini ya maana cha msingi anafaa kufanya?
Ile time umekosana inabidi tu yani hata hili utoke na huko nje kidogo, uende upige story na wazee na huko, urudi ukiwa pressure imerudi chini.
Nakuwa presidency.
Lakini huwezi sita hapo msite ati mkibishana mkibishana.
Kibishana.
Hiyo mabishano ndio inataka hasara. Ndio ndio inataka mafikiro zingine. Lakini venye mimi nikikasirika kwangu, natokanga tu na huko kidogo. Napiga story na wazee, naenda pale 1 2, nikirudi huko hata hiyo story nimemaliza.
Nasikianga wakisema ati time mmekosana, ni ngumu sana usome katiba. Ni kweli ama ni rumors?
Hiyo naye ni kweli. Juu sasa umekasirika, mambo zingine hata huwezi fikiria.
Huwezi fikiria.
Huwezi.
Lakini sinasikia ndio kusolve rahisi.
Huwezi. Sasa hizo hata hivyo tu fikiri, huwezi fikiria kitu kama hiyo. Sasa hizo hata huwezi fikiria.
Unafikiria ni mzuri mwanamke kunyimana? Kukataza usisome katiba?
Si mzuri.
Si mzuri. Si mzuri, lakini ukiwa mwanaume ukijua tu venye mko na hasira zako au mko na pressure zako, wewe shughulika. Huwezi shughulika mambo zingine.
Actually mmenifurahisha. Na naona mko na idea, mko na mawaidha mzuri sana. So kenye nataka nifanye, nataka tu nihakikishe kama kitu mnaniambia ni ukweli.
Yeah.
Hautoki nje ya ndoa, hatoki nje ya ndoa.
Yes.
Nataka tu kuhakikisha. Na nikipata ni ukweli, hautoki nje ya ndoa na hatoki nje ya ndoa, mimi sina wazawadi.
Yeah.
Si ndio ni kweli?
Si mimi na wazawadi pesa saa hii.
Ni kweli?
Najua mnajiuliza nitajua namna gani.
Aya, utajuaje?
Wenyewe ni swali umejiuliza sana.
Hapo sasa ndio kutuko sasa.
Nitajua aje?
Hiyo sasa ndio nataka kujua.
Kuna kitu nasemanga msema kweli. Unajua msema kweli ni nini? Ni nini?
Msema kweli ni gani?
Simu.
Simu tena.
Si unajua simu ndio msema kweli?
Aha.
Saa hii siri zako nikuulize tu. Acha tu niulize. Siri zako ziko wapi sasa hivi?
Siko kwa simu.
Documents zako zote ziko wapi?
Zote tuweko tu tumeweka kwa simu.
Exactly. Wewe zako ziko wapi?
Ziko kwa simu.
Mwisho ulishika simu yake lini?
Hata siku zangi.
Ndio hiyo. Wewe mwisho ulishika yake lini?
Si tunaheshimiana kwa masimu zetu.
Unasema yake ni yake.
Yake ni yake.
Simu hapa nashika.
Sasa.
Si ni kweli?
Ni kweli.
Sasa hapo ndio sisi tunapendanga. Juu najua vizuri imekaa miaka mingi kama hujashika simu yake. At least pia mimi ni tushike ujue ukweli. Unajua maybe advantage inakuanga hivyo. Unajua mtu anaweza, mwanamke anaweza chat hata na mwanaume kwa nyumba ukiwa.
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli. Hiyo hata usifikirie kitu kama hiyo.
Najua unajua pia sisi wanaume.
Hiyo kitu kama hiyo usifikirie.
Pia sisi wanaume tunafikirianga, lakini tunatoa maneno tunasema hapana, haezi. Lakini
Mi kwangu najua hizi. Hiyo najua guarantee.
Hiyo naye.
Mm?
Ya hiyo hata siwezi shuku.
Tunaaminiana.
Unampenda sana.
Haya, vizuri sana. Hizo miaka tumekaa.
Eh?
Ai, na hajapotea hata hajaienda hata kwao.
Sinasikianga mapenzi the more inapanda mnapata watoto mapenzi inapunguka.
Sikupunguka. Hao ni wale wanasemanga hivyo.
Sinasikianga mapenzi inapunguka kwa mama inaingia kwa watoto.
Kuna kitu kama hiyo. Hao ni wale wanasemanga.
Si hatuna hizo.
Hao ni wale wanasemanga. Na kulingana venye mtu anakutreat.
Huwa anakutreat proper.
Mi hata siwezi. Hata siwezi.
Ni sawa sawa, acha nikae hapa katikati yenu, mnisaidie tu simu zenu tuangalie.
Yeah.
Simu nataka kuangalia nini tena?
Nataka tu kuangalia kama uko loyal au uendi nje ya ndoa hivyo venye unasema.
Ya yangu hata ina shida.
Oh.
Venye tu mnasema mwende, nitolee password, nitolee password, nisaidie yako pia.
Shika. Shika. Wacha nikutolee password.
Nitolee tu password tuangalie.
Hiyo boss.
Eh?
Hiyo hata usikuwa na shida naye.
Nisaidie tu, ukishatoa unanipea.
Nataka kwa nataka kupeana simu, kupeana simu.
Si nishapeana babe.
Umesema wewe unajiamini.
Ai.
Uwezi gongewa.
Siwezi, hata yeye anajua. Hata yeye anajua.
Unajua kuna kugongewa is real.
Hata najua, hata yeye anajua.
Eh.
Anajua. Anajua hivyo, hata hawezi jaribu.
What about upate sasa unagongewa?
Siwezi pata. Na hiyo ni kitu haiwezi patikana. Hiyo ni kitu haiwezi patikana.
Haya, haya. Okay.
Haiwezi patikana kitu kama hiyo.
Napenda courage uko nayo.
Yeah.
Unajua mtu wa mwisho kuwa na courage kama hiyo, sahii ako hapa 6 feet. Sahii ako 6 feet ya pressure.
Yeah, pressure.
Hai.
Kenya ako ana expect alipata, kumbe iko hivyo.
Hakuna kitu kama hiyo.
Eh?
Huyo. Huyo ni huyo.
Wewe ni wewe.
Mimi ni mimi.
Huwezi gongewa.
Hakuna kitu kama hiyo.
Okay.
Harakisha kidogo boss.
Sawa.
Naona tukienda story mingi. Na nini unaangalia by the way?
Naangalia tu messages. Messages tu ndo mimi naangalia.
Message tena kwa simu.
Si messages naona, unajua unaweza chat, calls. Naangalia tu, natumia ujanja yangu kuangalia.
Ai, angalia haraka haraka basi.
Sawa.
Mbona unajishuku? Unaweza
Siwezi. Mimi sina wasiwasi. Ni time mahali naenda.
Oh. Hata nikumaliza na maliza.
Ni time. Tusikute amefunga. Si ndio? Tumesema ni grade 30 ama umesema ulisema 40?
Nani?
Ngiri 30.
Grade 30, yeah, sawa hiyo. Bosi harakisha kidogo. Muda ituruhusu. Lazima uangalie zake ya kila mtu. Angalia haraka tuende.
Kuna mtu naona anaitwa VVT. Huyu ni nani?
Huyo ni best yangu.
Beshte yako kwa simu ya bwanako.
Oh, huyo ni simu ya bwanangu. Oh, niko nadhani.
Unamjua huyu VVT?
Babe, huyo ni nani?
Umetuambia tu ni rafiki yako.
VVTC umjui?
Nilikuwa nadhani umeangalia simu yangu, sorry.
Kwani pia kuna mtu anaitwa VVT?
Wewe hujui VVTC wewe?
Simjui.
Kwani siku tunamuitaga nani? Siku ndio hivyo nimemwandika hapo VVTC huyo. Hai. Kwani tunamuitagaje?
Mimi najua ni Shiro tu.
Hai.
Ndio umesave hivyo?
Niangalie messages.
Yeye ndiye nimesave hivyo.
Oh, okay.
Na hiyo simu umeiangalia sana. Si kidogo man, jaribu kuharakisha. Wewe mtu utakuta amefunga wewe.
Acha ako karibu.
Na masaa venye zimeenda. Kidogo boss, ama tuseme siku nyingine.
Hata nikumaliza namaliza.
Okay.
Siku hizi mna mambo mengi. Mpaka simu, yani mtu anaingia mnajua kila kitu.
Unajua simu ndio msema.
Ai, simu unashika simu ya mtu unajua kila kitu bana.
Simu unajua ndio msema kweli.
Ai ai ai.
Huyu Vitish sioni akiongea mambo mbaya naye.
Okay.
Sinakwambia huyo.
Hii simu ya bwanako sioni shida.
Okay. Haya.
Sawa sawa, leta simu yangu mimi niende.
Ngoja tumalize ya bibi. Then niwapatie hela.
Yes, sawa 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 sawa.
Muende.
Sawa sawa.
Password.
Weka password pastor. Mimi zinakwambia.
Kuna group inasema siri ya jikoni. Mnafunzana kupika. Ama ni siri ya jikoni kusema nini?
Hiyo ni gani hiyo?
Hiyo ni ile Ni group ya kusimamia, yani kununua vitu za jikoni ya chama ile.
Hiyo ni group tu.
Oh, okay, sawa sawa.
Hiyo sina shida.
Sawa sawa sawa. Sawa boss. Hey. Grupu tena. Yaani unakuwa grupu zingine na uniambiangi?
Babes, unajua zingine ni ya mwanamke.
Grupu zingine hata sijaisikia hiyo. Mimi unajua hata simu yake siguzangi.
Oh, you are a Luo pin.
Hatugusia.
Mimi siguzangi simu yake.
Wait a minute, ulikimbia huko kwetu.
Nilikimbia huko. Niliona huko kwetu.
Luo pin. Nyanza wenyewe. Nimeona hapa ameongeleshwa Kijaluo ndio nikajua. Na mtu hawezi Nimeona ameambiwa tu Mae Edu, yani kumaanisha huyu ni Edu.
Ati umesemaje?
Mae Edu. Huyu ni Edu.
Na nani alituma hiyo message?
Ni group.
Hii si group.
Ni.
Ai.
Na unajua picha ni ya msichana.
Oh, ni huyu ni best yangu.
Best yako mgani?
Anaitwa Mama Edu.
Mama Edu mgani?
Ni Lucy. Ule penye Ni Lucy.
Boss, kuna hitaji hapa?
Imeandikwa Mae Edu.
Mai Edu ni nani?
Si ni Mama Edu.
Acha tuangalie message.
Yeah.
Ai. Edu
Hakuna message mbaya hapo.
Hata sikatai kuna mbaya. Mimi hata najua tu. Najua hata jamaa ametuweka hapa sana lakini
Kwani ni biashara gani mnafanya na huyu mama yenye anapitisha pesa kubwa hivi?
Anamtisha ndo ngapi?
Kuna message inasema ati hey, kwani ulisahau kazi tulifanya na wewe after kukusaidia kutoka bwanako hela ulitusahau? Akamwambia hapana, sijasahau, peleka mambo polepole. Huo Mae Edu akamwambia haina shida, mimi napeleka mambo polepole, but the guys wenye walifanya kazi ndo wananikimbiza mbio, wanasema watakuja waharibu kila kitu, na unajua vizuri tulifake tume kukidnap, na wakijitokeza waseme si unajua mambo itaharibika.
Wacha. Ati nini?
Akamwambia waambie wa chill, si already nilishawapatia 50,000. Waambie wa just wait, na hiyo ingine nawatafutia. Kwani wananidai pesa ngapi? Akamwambia nasikia wakisema wanakudai 75 each. Akamwambia hapana, si 75 is 60, is 60,000. Maidu akamwambia haina shida, but I hope utakamilisha mambo juu sitaki kukosana na maboys. Unajua maboys ni wale ma bad boys. Akamwambia huyu, akamjibu akamwambia ya najua, na that's why hata hizo sura zao ndo ziliingiza bwanangu uoga, akatoa hizo do. So please make sure hii kitu haija payuka payuka. Maidu akamwambia ya hata mimi sitaki payuke juu siku itapayuka tutakuwa kwa shida, but kenye tufanye ni tunyamazishe hawa vijana. Akamwambia okay, no problem, nitakuongelesha. Unajua hiyo message?
Hiyo ni story gani?
Babe.
Ni story gani hiyo nimeanza kusikia?
Kwani kuna siku umekuwa kidnap?
Si ndio?
Nani? Wewe ama huyu?
Huyu nani nilitoa pesa? Kwani imeanza kukuaje tena?
Hizi message.
Ilikuwa ni kidnap ama ni nini?
Jisome uone.
Wewe ni kulietaje?
Aki si babe, si hivyo babe.
Ni nini?
Si hivyo vile.
Ni nini?
Nasikia hiyo message. Hiyo message imeandikwa hivyo ya ukweli.
Si ndio hii hapo, unaona?
Hai babe aki.
Unaona huyu? Ile pesa nimetumia na yeye.
Si hivyo babe.
Ile pesa nimetumia na huyu.
Babe, please.
Paka pesa nikukopa nimekopa.
Si hivyo.
Mimi nyumba nimeuza kila kitu.
Si hivyo. Si hivyo. Wacha tutaongea tu mambo yetu tutaonini tutatengeneza.
Nyumba nimeuza kila kitu. Tunatengeneza wapi?
Babe.
Ndio tunatengeneza.
Hiyo message mimi naona iko.
Mimi pesa zangu zote huyu ndio ametumia.
Hiyo message ni ya
Kwani nini?
Nikimuokoa.
uongo.
What happened? What happened?
Babe, hiyo message ni ya uongo.
Simfanye tuelewe pia sisi nini ilifanyika. What happened?
Ah, hata nimechamuka.
Nini ilifanyika? Ndio utumie pesa.
Huyu kuna venye alikuwa amekidampiwa. Niko na kaka. Naambiwa tu mado. Na kaka, naambiwa tu mado. Kweli ni mpango mlikuwa nayo? Imekuwaje tena nilikuwa ni mpango? Imekuwaje tena ikakuwa ni mpango? Na hivyo sikuwa najua kitu kama hiyo.
Ay, babe. Si hivyo.
Ah, si hivyo ni nini? Wewe kwanza umetoka wapi umeleta hii maneno mengi hivi ya kuniharibu kichwa?
Mimi ndio hii simu. Mimi siwezi si mimi ni
Na sasa wewe umetoka wapi na uko uniharibu kichwa na hii maneno kama haya?
mimi nimekuja tu.
Sasa wewe umekuja kunikoroga kichwa yangu, umeleta maneno mingi, maneno hata sikuwa najua.
Bebe.
Hiyo maneno mingi umetoka wapi wewe na wewe?
Bebe aki.
Umetuita tu hapa vizuri tena imekuwa mambo mengine.
Hiyo message aki si.
Wewe, kwani pesa mlikuwa mnapeleka wapi? Pesa zangu. Wewe unajua hata nyumbani sina kitu saa hii.
Najua.
Vitu zote nimeuza.
Yeah.
Hii ni mkopo, nadaiwa.
Hey babe.
Nadaiwa.
Nisamee.
Na pesa zangu zote unajua venye nimetumia. Wewe mjamaa, umejuaje hiyo nini? Hiyo message umejuaje?
Ndio hii hapa.
Lete simu. Aki.
Nilikwambia simu tu.
Tabu wewe kwanza usimpatie hiyo simu yake.
Si nilikwambia nikiingia tu mimi nitajua.
Usinipe simu.
Usimpatie hiyo simu yake.
Please. Utafanya vipi?
Na mjamaa umetoka wapi wewe ukajua hiyo maneno? Ama wewe ndio mlikuwa mmoja wa hiyo maneno? Ama ni nini?
Mimi hata nawajua. Mimi siwajui. Mimi nakujua.
Wewe unajua huyu?
Simjui.
Ama mnajua na hapa nilikuwa mlikuwa mnanipima azimu?
Simjui. Simjui babe.
Mimi hata tuko na kamera.
Simjui. Twende
Umjui aje?
Ule tu ndo najua.
kwetu.
Unaona ule mwenye ako nyuma ya kamera?
Twende tu kwetu tu nini?
Peke yake ndo najua.
Twende tu tutengeneze hizi mambo kwa nyumba.
Ah, hebu kwanza niondokee.
Please.
Hebu niondokee.
Twende tu tutengeneze.
Kwani mlikuwa na mpango na huyu?
Please babe. Twende tu tutengeneze hizi maneno.
Mlikuwa na mpango? Ni mpango gani mlikuwa nayo?
Please. Twende tu tutengeneze hizi maneno.
Hiyo ni mpango gani mlikuwa nayo?
Uliza bibi yako.
Please.
Ah, hebu wewe kwanza niondokee. Hebu kwanza niondokee.
Please.
Niondokee. Leta hii simu yake.
Nisamee. Nisamee.
Leta hii simu. Hii simu unajua naweza ipigisha hapa chini.
Nisamee please. Usipige chini babe please, I beg you. Wacha tuende tu kwa nyumba tutatengeneza hizi mambo.
Hii ni maneno gani?
Pole babe. Wacha nitatengeneza hizi maneno kwa nyumba.
Na wewe sasa, wewe hata na venye nilikuwa na furaha, hata tulikuwa tunaenda na huyo hapa kununua kiti.
Tutatengeneza hizi maneno kwa nyumba.
Hiyo maneno hata nimefunga, hata hakuna kitu nitanunua.
Jamani. Okay, please. Please. Please.
Hiyo ni yangu.
Please.
Mimi unajua mimi nakwanga good Samaritan.
Please. Na we sasa. We sasa, wewe
Au uko good Samaritan aje wewe?
Hmm?
Na wewe ni kama wewe ndio umeleta mambo hizi zote.
umesoma message ya uongo. Huyu amesema message ya uongo.
Hebu hata hii simu hata mimi ndiye nimenunua.
Amesema message ya uongo.
Hebu iache.
Za,
Hii simu hata mimi ndiye
Anasema message ya
za uongo
nimenunua.
uongo.
na sisi hapo.
We sasa unaharibu ndoa yangu.
Hii hata simu ni mimi nimenunua. Hebu niondokee.
Unaharibu ndoa yangu.
Hebu kwanza niondokee.
No, unakuja kuharibu ndoa yangu.
Hebu niondokee wewe.
Wewe umekuja, lete simu.
Hebu niondokee kwa juu hata sijui venye mnajuana na huyu.
Lete simu, si ati namjua. Mzee unaniharibia brother, unaniharibia ndoa.
Ah, hebu niache, hebu niachilie.
Twende mzee, wewe ni bwanangu wake.
Kuna kitu tunaweza ongea na wewe.
Mimi siwezi acha bwanangu.
Hakuna kitu tunaweza ongea na wewe.
Kuja.
Hakuna kitu tunaweza ongea na wewe.
Kuja tuende tutengeneze. Please. Sasa ona wewe unafanya na wachwa.
Hebu mwambie. Kumbe ulikuwa unatuambia hivi ukijua venye mlikuwa mnapanga.
Haki unafanya na wachwa. Unafanya na wachwa.
Ulikuwa unajua venye mmepanga?
Mimi simjui, mimi hata mimi siwajui.
Lete babe. Twende tu tutengeneze. Twende tutengeneze Neema hii maneno.
Hakuna maneno tunatengeneza na wewe.
Tafadhali, tafadhali.
Hakuna maneno tunatengeneza na wewe.
Tafadhali siwe ndio bwana.
Mjamaa.
Please.
Hebu mshike.
Please. Please.
Hebu mshike huyu.
Mimi malizaneni kivyenyu.
Tunamalizana kivyetu aje?
Mimi unajua
Tunamalizana kivyetu aje?
mimi siko.
Tunaharibu kwa maneno. Wewe ndio umeleta hii maneno yote.
Si mimi nimekusaidia.
Wewe ndio umeleta hii maneno yote wewe.
Mimi si nimekusaidia.
Nisaidie. Unaona umesoma message ya uongo sasa.
Wewe ndio umeleta hii maneno yote.
Unaona sasa unaniharibia ndoa sasa, hata nilikuwa naenda kufanyiwa.
Kama hata ungekuwa hapa hata inge maneno yote ingekuja.
Wewe nawe, wewe achana niende na bwanangu.
Nasema ulijuaje na wewe? Hebu wewe unataka unaenda.
Wewe toka, ushaniharibia ndoa.
Mimi sana
Toka.
Kumbe nakushitaka hapo
nimekuharibu.
Toka.
ukijifanya ati venye tuko na wewe na kuna venye unakuanga.
Hapana. Hapana.
Na kuna venye unakuanga na zile venye.
Usiniwache, usiniwache babe, usiniwache.
Ile simu hata nipiganisha chini.
Bwana, si hivyo.
Tabu niache.
Au usipasue babe.
Tabu itakuwa unaenda.
Wewe ona sasa, wewe sasa Kenya unafanya bwanangu anaenda.
Fuata bwana wako.
Wewe nawe wewe.
Wewe nifuate wewe. Wewe.
Ona sasa wewe.
Wewe.
Kuja unisaidie sasa, wewe unafanya bwanangu anaenda shwari.
Wewe tena wewe na wewe. Ukinifuata wewe. Tabu rudi.
Saidia haki.
Tabu rudi, itakuwa unaenda. Kuna kitu tutaongea.
Wewe ona sasa unafanya bwanangu anaenda haki wewe. Wewe sasa umetoka wapi?
Inaitwa drama ya Kenya. Drama after dramas.